Habari mpendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Kwenye hii channel mara zote tunaongelea maisha, maendeleo, mafanikio. Karibu sana na asante sana kwa kuamua kutune in kutazama hii video. Nina uhakika baada ya video hii kuna jambo fulani ambalo utaongeza ambalo litakufanya uweze kupiga hatua zaidi, uweze kujihadhari na ukikutana na situation kama hii. Na kukaribisha sana, na kwenye siku ya leo tunazungumzia ushauri na kujibu concern ya mwenzetu ambaye ametushirikisha, ameshare story yake ili na sisi tuweze kujifunza kwa namna moja au nyingine. Anasema yeye ana umri wa miaka 45 na amekuwa akifanya biashara ya duka kwa muda mrefu, lakini hapo katikati aliamua kuwashirikisha ndugu zake katika ufanyaji wake wa biashara. Mwanzoni alikuwa ameajiri vijana wawili katika hiyo sehemu ya kuuza duka na alikuwa anauza vitu vya jumla. Lakini baadaye sasa alipofikiria kwamba ana ndugu zake ambao anahitaji kuwasaidia ili na wao waweze kuinuka, waweze baadaye kuweza kujitegemea na kuweza kupata maendeleo, ndipo akaamua sasa awaondoshe wale wafanyakazi wa kawaida waweze kupata fursa sehemu nyingine ili zile nafasi zichukuliwe na hawa ndugu zake. Kwa hiyo akaajiri ndugu zake wawili ambao aliwatoa huko kijijini, akawafundisha masuala ya biashara, akawafundisha namna ambavyo biashara inafanyika na masuala ya usimamizi wote ambao wanatakiwa kufanya. Na mwanzoni walionyesha bidii kubwa sana na mapato kwa kweli yakawa yanaongezeka ya duka yakawa yanaonekana. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, sasa tuseme umepita mwaka, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda mapato yakaanza kushuka, yakaanza kushuka, yakaanza kushuka. Na anasema kwamba yeye katika usimamizi wa biashara amekuwa hasimamii kwa ukaribu sana katika kipindi hiki ambacho ameweka ndugu zake, kwa sababu mwanzoni walionyesha uaminifu mkubwa. Kwa hiyo akawa sasa amewaamini kwa kiwango kikubwa. Sema niliwaamini kwa kiwango kikubwa na nikawa nimewaachia usimamizi kwa sababu mimi nafanya pia masuala ya kilimo. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa kwenye kilimo na biashara ya mazao, kutoa huko vijijini na kuuza kwenye masoko mijini. Kwa hiyo asilimia kubwa ya biashara ya duka nikawa ni kama nimewaachia, nafanya usimamizi mara chache, na nikija kupiga hesabu vitu ambavyo nakuta dukani vinakuwa viko pale pale, hakuna kitu chochote ambacho naona labda kimeibiwa. Kwa hiyo mimi nikifanya hesabu zangu nakuta vitu vyangu vyote nilivyokuwa nimelipia kununua kuviweka dukani vipo. Lakini kilichokuwa kinanishangaza kwamba ni kitu gani kinapelekea mapato ya biashara yanazidi kushuka chini, mapato ya biashara yanazidi kushuka chini. Na kwa bahati mbaya sasa, kama unavyofahamu dada, kwamba masuala ya biashara ni kwamba pale nilikuwa nalipa kodi na wao nilikuwa nawalipa mshahara, tena mshahara mzuri tu ambao nilikuwa naamini kwamba hawawezi wakaupata sehemu nyingine yoyote, na ili isiwafanye waweze kukua na tamaa. Kwa hiyo nilikuwa nawalipa mshahara mzuri na nikawa naamini kwamba tutashirikiana vizuri kufanya kazi. Lakini mwisho wa siku vile vile kuna gharama zingine, kuna gharama za maji, kuna gharama za umeme, lakini kubwa zaidi kuna gharama ya pango la kulipia ile frame ambayo tulikuwa tunaitumia, na ilikuwa ni duka kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa kwa sababu mapato yanashuka, nikajikuta kwamba pesa inazidi kupungua, pesa inazidi kupungua, inakwenda zaidi kwenye matumizi kuliko kuingiza kipato. Kwa mwisho wa siku sasa ikabidi nifanye uchunguzi kwa kuweka kamera kwa siri siri sasa kwenye lile duka. Nilikuwaga sijawahi kuweka kamera. Kwa hiyo nikaweka kamera, nikaanza kuwa nafuatilia, nafuatilia, nafuatilia. Kumbe wale walishaungana kwa pamoja dhidi yangu mimi, kwa maana ya kwamba wao wakakubaliana kwamba tusikae hapa kizembe, tusikae hapa kizembe. Nasema haya kwa sababu baada ya kuja kuwabana baadaye walikuja kukiri, na walikiri kwa sababu niliwaonyesha vithibitisho kutokana na zile kamera ambazo nilifunga dukani. Nikawa nimewafungia hizo kamera, kumbe walichokuwa wanakifanya, vitu vyangu viko pale pale, wao wanachokifanya ni kuagiza bidhaa zingine Yaani mimi na mtu ikawa kama vile mimi ndiye ninayewalipia kodi, lakini wao wako pale wanauza vitu vyao. Kwa hiyo mimi nalipa kodi ya TRA, nalipa kodi ya pango, nawalipa na mshahara, lakini wao wananunua vitu vyao wanauzia pale dukani kama vitu vile vile ninavyouza pale. Kwa hiyo mimi huku watanidanganyishia tu kwa kuniuzia vitu vichache sana, ili at least by mwisho wa mwezi ionekane kwamba sio kwamba mauzo yalikuwa sifuri, ionekane kwamba kulikuwa kuna mauzo kiasi fulani. Nakumbuka dada, hili limeendelea kwa kipindi cha miaka kama miwili mitatu wakiwa wako wao. Kwa hiyo ikawa imeniathiri kwa asilimia kubwa sana kwenye upande wa uchumi, kwa sababu hilo duka mimi ndio ambalo nilikuwa nalitegemea kwa kiwango kikubwa. Yaani dada yangu, ninapokusimulia hii story, sina hamu kabisa ya kushirikisha ndugu zangu katika masuala ya maendeleo au katika masuala ya biashara, kwa sababu nilikuja kuona jinsi ambavyo wamekuwa wakiingiza vitu mle ndani maboksi katika muda ambao sio wa kazi, wanafanya mbinu zao, wanaingiza, wakashirikiana pia hata na mlinzi ambaye yuko pale kwamba bwana usiongee kitu chochote. Kwa hiyo wanaingiza vitu vyao mle, wanauza, wakawa wao ndio wanazidi kupendeza, wanazidi kunawiri, wanazidi kuonekana kwamba maisha yao yako vizuri, lakini ni kwa kupitia mgongo wangu. Sasa ndio maana nimekuja kuelewa kwamba kuna watu wengine hawataki kabisa kushirikisha ndugu katika masuala ya biashara na katika masuala ya familia, ya mambo ya maendeleo, kwa sababu kwa bahati mbaya Waafrika tunakuwa hatuna utamaduni wa kushikana mkono vizuri, kuhakikisha kwamba huyu anayekushika mkono kukuvusha au kukuonyesha njia, na wewe umuonyeshe ushirikiano ili na kuonyesha uaminifu ili kwa pamoja muweze kufanikiwa. Unakuta ndugu zetu tunakuwa na hamu ya kutamani kuwasaidia, tuna hamu ya kutamani kushirikiana nao, tuna hamu ya kutaka kuona na wenyewe wanasogea kimaisha, wanapata maendeleo, lakini unakuta wakati mwingine wanatuangusha kwa kutokuwa na uaminifu. So niliona ni share na wewe hii story ili uweze kushare na wengine, tujifunze, tujirekebishe. Unapokuwa umeaminiwa na ndugu yako, usichukulie ile kazi au ule uaminifu ambao amekusogeza ukamchukulia kama vile alikuwa ni mjinga kwa kufanya maamuzi hayo, bali uchukulie kwamba amekuchukulia kwa upendo na ana nia njema juu yako ili na wewe uweze kupata mafanikio. Mimi ambacho naweza kusema tu kutokana na hii story ni kwamba ni kweli wapo ndugu ambao kwa asilimia kubwa wao wamekuwa hawana ushirikiano mzuri kwenye masuala ya biashara, wanashiriki wizi. Mwingine hata kama hauzi vile, lakini unakuta anakuwa na udokozi katika vile vitu ambavyo viko pale, anaenda anauza sehemu nyingine. Yaani kwa ujumla kutokuwa na uaminifu katika kazi. Lakini ndugu zangu, mimi nafikiri wenye tabia ya namna hii inabidi tujirekebishe. Lakini pia wale ambao mnatamani kuwasaidia ndugu zenu, msikate tamaa, kwa sababu wapo ndugu ambao ni waaminifu, wako serious katika tusikate tamaa, tuendelee kusaidiana, tuendelee kushirikiana na ndugu zetu, lakini tuweke mifumo ya udhibiti wa kuweza kupata hasara, kwa sababu at the end of the day ukiachia hasara ipatikane, inakuwa si tu hasara kwako, lakini inakuwa hasara hata kwa ndugu zako pia, kwa sababu wewe ukishuka chini hautakuwa na msaada kwao wa kuweza kuwasaidia kwa changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo wanaweza kuhitaji msaada kutoka kwako. Kwa hiyo weka mifumo, kama huyu mwenzetu alitumia kamera kwenye eneo la biashara, weka mifumo ambayo itakusaidia kuweza kujua ukweli, na ni vizuri hata wao wakajua tangu mwanzoni kwamba zipo kamera na wanaweza kuonekana, ili kuwasaidia kama hata walikuwa na wazo basi waweze kufanya kwa namna tofauti. Naamini kabisa mtu anapomwengage ndugu yake katika biashara anakuwa na nia njema ya kutaka kuvushana na kusaidiana kuweza kupata mafanikio na maendeleo katika maisha. Tufanye hivi, tuendelee kuwaamini, kwa sababu unaweza ukawachukulia kwamba ndugu wote ni wabaya, lakini wako ambao ni wazuri, wako ambao ni waaminifu, wako ambao ni wachapakazi na wako ambao watu wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo inawaongoza katika utendaji wao kuhakikisha hawafanyi kitu ambacho ni kinyume na matarajio yaliyowekwa juu yao. Tuendelee kupambana kufanya kazi. Naomba usubscribe kama bado hujasubscribe, na tutaonana tena kwenye video ijayo, na mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye.